Taifa lililokuwa likimuudhi Mungu siku zote, na mwisho wa siku akasema, wewe ndiwe askari wangu na kutuma. Sasa vuka katika ile nchi, hebu piga, teketeza, haribu kabisa, usibakishe hata kitu kimoja kikawa hai katika ile falme ambayo nakutuma. Lakini mfalme Sauli kwa kiburi na majivuno akaenda akateka nyara, akaja na ng'ombe, akaja na mbuzi, akaja na kuku, akaja na kondoo, na mwisho wa siku akaja na mfalme ambaye alitakiwa wawe, akaja naye katika nyara zake. Kwa hiyo Samueli akachukia sana, maana alipomwambia ni nini hiki ulichokifanya, akasema mfalme Samueli, wewe usiwe na wasiwasi, hawa ng'ombe unaowaona na mbuzi na kondoo nimewaleta ili wawe sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo usije ukafikiri nimeleta ili nijinufaishe mimi. Nimeleta ili nikawateketeze kwenye madhabahu ya Bwana ili Mungu apate kutupa nguvu za kupigana. Lakini Samueli akamwambia, wewe umefanya nini? Kwa sababu hiyo anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli. Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko sadaka zako. Kwa hiyo hapa alikuwa anajaribu kutenganisha utii na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kutoa kwako sadaka kwa ajili ya kumtolea mimi, ndani yako hakuna utii, ni kitu kisichonihusu kabisa mimi. Mimi siwezi nikazipokea dhabihu na sadaka ambazo hazisindikizwi na utii. Kinyume chake ni maudhi na vurugu katika akili zangu na chukizo kabisa. Na hapa ndipo tunaona kwamba ukienda chini, mwisho wa siku Mungu akamwambia Samueli kwamba sasa kuna haja ya kumtafutia mfalme mwingine, maana huyu ambaye nimemweka nikiwa nimemtoa kwenye nyumba ya kifukara, nyumba ambayo ilikuwa haijulikani, nikasema sasa wewe mwana wa Yese uwe juu ya watu wangu Israeli. Kinyume chake ameinuka kwanza kunidharau mimi, sikubaliani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kutii. Tunaona faida sasa na hasara za kutotii. Laiti mfalme Sauli angetii akamsikiliza Mungu jinsi alivyokuwa amemwagiza, bila shaka angetekeleza yale. Pengine alisukumwa kwamba yule mzee Samueli alikuwa sasa ni mtu mzima, akadhani kwamba sasa huyu mzee pengine maneno mengine ni ya kwake mwenyewe. Akasahau kwamba yeye ndiye kuhani wa Bwana. Akasahau kwamba yeye ndiye aliyempaka mafuta, akamwambia sasa wewe ukawe mfalme wa Israeli. Akasahau kwamba yeye ndiye aliyemsimika katikati ya watu, akasema huyu ndiye mfalme, tumwombee aishi milele, akatupigania vita vyetu, maana nyinyi ndicho mlichonidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiki ni kitabu kilichoandikwa na Samueli mwenyewe, na tunajifunza kwamba Samueli alikuwa mmoja ya manabii wasomi kabisa kuliko manabii wengi ambao tunasoma katika Biblia yetu, kwa sababu ni mmoja ya watu waliokulia hekaluni mwa Mungu, wakajifunza toka akiwa mdogo, alipoacha kunyonya tu akaishi pale. Kwa hiyo alijifunza vitabu na vitabu, vitabu na vitabu, akajua hekima ya Mungu kuliko wafalme wengi na manabii wengi waliotangulia. Kwa hiyo Samueli alikuwa ni mmoja ya manabii walioheshimika na wanaoheshimika mpaka leo, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa kusimika mfalme wa kwanza na wa pili, akiwa yeye bado ni kuhani mkuu. Kwa hiyo kitendo cha Sauli kuwa mwasi, kuwa kaidi, kikamgharimu maisha yake yote. Ukisoma historia ya Sauli utaona ya kwamba hata yule mtoto wake aliyekuwa anamwandaa kwamba mwisho wa siku, kwa sababu nitakwenda nife, labda mwanangu aendelee kuwa mfalme, haikuwezekana, maana Mungu alichukizwa. Siku aliyokufa Sauli ndiyo siku aliyokufa na mwanaye Yonathani aliyemtegemea, na mwisho wa siku, yani ile ndoto ya kusema kwamba katika ukoo wa Sauli awepo mfalme ikawa imeishia hapo. Kilichomgharimu ni nini? Kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wapendwa, tukiwa watii mbele za Mungu tutakuwa watu wenye kumpendeza sana Mungu. Katika kazi zetu zote tutaziona baraka ambazo hatuzitarajii, kwa sababu sisi ni watii. Na ukiwa mtii hata katika mambo yako yote utaona yanakwenda kama vile ulivyopanga. Na ukiwa mtii katika maisha yako hutapungukiwa kamwe, ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Sasa haijalishi kuna wanaokuzidi mali, haijalishi kuna watu wenye kundi.
Lakini mwisho wa siku wote wote walitumbukia wakapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, je, una utii? Usikie kitu. Anakujibuje? Kwamba anao utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba utii ni bora kuliko sadaka zetu. Sasa tukitoa sadaka kinyume chake hatuna utii, neno la Mungu linatuambia kwamba hicho hakimhusu Mungu, na sisi tunajifunza hili ili mwisho wa siku tubadilike, tuondoke kwenye ile tabia ya mazoea, tuwe watii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 13 ule mstari wa 17. Ndio soma hapo. Mstari mmoja tusoma.
Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Asante sana. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno gumu sana katika watu wengi waliookoka. Haleluya. Kwamba sasa tuna sheria inayolisukuma kanisa katika dimbwi la kutokuwa watii. Kwamba sasa kanisani napo kuna utaratibu wa demokrasia. Amen. Demokrasia sasa ipo kanisani. Hakuna ambacho mtu ataagizwa kabla kwanza ya kuhoji kwamba wewe ni mtu na mimi ni mtu. Kwa nini unaniagiza nifanye hivi? Tulikubaliana lini? Tulijadili lini tukakubaliana kwamba kifanyike? Mtu aliyesema na mimi nina haki bwana ya kupanga ninavyoona. Lakini neno la Mungu linasema kwamba watiini wale wanaowaongoza na kuwanyenyekea, kwa sababu hawa watu wanakesha kwa ajili ya roho yao. Haitakuwa vema akiwa na kesha na kulia na kuhuzunika, lakini wewe ni kiburi, husikii. Nauma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, una mtoto wako mzuri umemzaa, lakini mtoto huyu hasikii. Wewe unaamka usiku na mchana unatafuta riziki avae vizuri. Ni mahojiano ya Ibrahimu kuanza kuuliza kwa nini, kwa sababu gani, haipo. Lakini wewe uliokoka leo, mtoto wa Mungu, maswali ni mengi. Kwa nini? Kwa nini tuwe katika mazingira haya? Ni matokeo ya kutotambua ya kwamba sisi ni majeshi ya Mungu. Tunahitaji utii. Katika utii hutokeza mambo mengi ya mafanikio. Katika utii hutokeza kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, furaha. Unajua furaha katika utajiri wa mtu yeyote yule katika dunia hii, kitu chochote kinachopiganiwa duniani ni furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wana mali nyingi lakini hawana furaha. Mimi nilikuwa namkumbuka mzee mmoja, lakini sasa alishatangulia mbele za haki. Huyu mzee alikuwa na fedha kweli nyingi, lakini hata viatu hawezi kuvaa. Hana amani kwamba nikivaa viatu nitakanyagaje chini. Hana amani. Lakini alikuwa tajiri hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika miaka ile bado matajiri walikuwa sio wengi, wanahesabiwa. Sasa anatajwa kwamba huyu mzee gari anayoimiliki Tanzania nzima haipo, inafunguka milango 6 kote kote, gari kubwa. Akaonekana kwamba ni mtu mkuu. Sisi tulikuwa jirani naye, hata mpira wa kombe la dunia ukichezwa, yeye ndiye alikuwa na televisheni pekee ya kuonyesha. Hakuna mji mzima, hakuna mtu mwingine, ni yeye. Tunakusanyika pale kwake, lakini hawezi kanyaga chini. Siku moja nilienda kwake, hata viti vya kukalia hana, anakaa kwenye mkeka chini.
Hupatikana katika utii. Mtu yeyote aliyemtii ni mtu mwenye amani sana. Sikiza nikupe mfano mmoja haya ambao nilishuhudia maishani mwangu wakati huo. Akatokea siku moja mkuu wa wilaya akatembelea kijiji husika. Kijiji kile na mimi nilikuwa miongoni mwa wanakijiji niliyempokea yule. Yaani siwadai kigelegele nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa ni mfano haya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya wakati anaendelea kuhutubia akasikia sauti ya mtu mmoja kule nyuma anasema, anapiga makofi. Hivyo hivyo akamchungulia akamuona. Akaendelea na hotuba yake. Alipochomeka nani agenda nyingine, yule mtu akashangilia. Sasa mkuu wa wilaya akasema, hebu nyinyi askari, hebu mleteni yule mtu aje kae mbele. Hapa. Kwa sababu inaelekea yule yuko ananielewa sana. Maana angalau anapiga makofi kuona kwamba kile anachokisema ni cha muhimu sana. Wengine naona kimya, hawaelewi. Wale migambo wakaenda akamwambia, bwana mkuu anasema njoo ukae mbele, akamsogeza kwenye viti vya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini yule ndugu alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu ni mtii. Alipokaa pale, yeye akili zikaanza kumrudisha nyuma. Akasema haikosi kuna kosa langu hapa, hivi ndio nimeshafungwa. Akasema hapa haikosi leo ndio mwisho wangu. Kwa nini nimeletwa hapa mbele? Kwa hiyo wakati anaendelea kuhutubia hakupiga tena makofi. Akawa mpole na mdhaifu. Akakosa